Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Sayyidna Ali radhiallahu anhu anasema katika ubeti huu, raaitu dahra mukhtalifan yaduru fala huznun yadumu wala sururu waqad banat almuluku bihi qusuran falam tabqa almuluku wala alqusuru. Na maana maneno haya ni kwamba raaitu dahra mukhtalifan yaduru, naona wakati namna gani unavyokwenda ukibadilika badilika, wakati kila ukienda na mambo yanabadilika. Yaduru, raaitu dahra mukhtalifan yaduru, yani wakati unapokwenda na ukizunguka na mambo mengi yanabadilika, yanakhtilafiana katika matokeo ya mambo kadha kadha, kama anavyosema fala huznun yadumu wala sururu. Katika nyakati hizi panatokezea huzuni, panatokezea mambo ya furaha na starehe, mambo ya kufurahisha, lakini anasema kila kinachotokezea hakidumu. Fala huznun yadumu, la huzuni haidumu ikabakia tu, huja huzuni ikaondoka, wala sururu, wala furaha haiendelei, huja furaha ikaondoka. Mambo yanakuwa mudawala, akiondoka hili na kuja hili, likiondoka hili na kuja hili. Na kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa tilka al-ayamu nudawiluha baina an-nas, na hizo siku tunageuza geuza katika maisha ya watu. Yani wa tilka al-ayamu nudawiluha baina an-nas, na siku kama hizo tunaletea watu bilmudawala, kwa zamu. Hawa tunawapa, alafu tunawapa wengine, tunarejesha tena kwa hawa baadaye, tunainua hawa, tunashusha hawa. Na kama tulivyosema katika sura Al-Imran hiyo, wa tilka al-ayamu aya 140, wa tilka al-ayamu nudawiluha baina nas. Na katika sura hiyo hiyo pia tunasoma qul illahumma malika al-mulki tu'ti al-mulka man tasha wa tanzi'u al-mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadika al-khair innaka ala kulli shay'in qadir. Ewe mfalme wa falme, wewe mfalme wa kumiliki kila kitu, unampa ufalme mtakaye, unamvua ufalme umtakaye, unamtukuza mtakaye, unamdhalilisha unayemtaka. Yote haya katika mikono yako yapo, na yote haya ya kheri katika mikono yako, na wewe ni mweza wa kila kitu. Kwa hivyo anavyosema Imam Sayyidna Ali karamallahu wajha radhiallahu anhu, anaposema kauli kama hii, raaitu dahra mukhtalifan yaduru, naona wakati, dahra ni time, zaman, wakati, mukhtalifan yaduru, inazunguka kwa ikhtilafu, kuikhtilafiana. Akaelezea bimaana hapa, fala huznun yadumu wala sururu, la huzuni haidumu ikabakia, wala sururu wala furaha haibaki pia. Na tukasema watilka layamu nudawiluha baina nas, tunaleta vitu kwa zamu. Wewe katika maisha unaona watu wangapi zamani walikuwa hali zao maskini, sasa wenye kumiliki mali nyingi, wenye kumiliki magari na mavila, biashara nzuri nzuri. Na watu walikuwa na biashara kubwa hivi sasa hivi wakipita wakiomba, wakipita hali zao duni, wakiomba msaada huku na huku, wakisaidiwa. Naam. Na wengine wamebakia vile vile. Hizi ni katika sunnatul haya, wanasema maisha Mwenyezi Mungu anayapanga pendavyo mwenyewe. Na alafu akaendelea kusema katika mstari wa tatu, asema waqad banatil muluku bihi qusuran, na wafalme katika nyakati hizi, katika dahri hii, katika zamani hii walijenga mara ngapi? Walikuja wafalme wakajenga makasri kwa makasri. Waqad banatil muluku bihi qusuran, katika nyakati hizi walijenga makasri chungu nzima.
Lakini anamalizia kwa kusema falam tabqa almuluku wala alqusur, hawajabakia la wafalme wala kasri hazijabakia. Kasri ngapi zimevurugika vurugika, zimevunjika vunjika. Na hii ni kuonesha kwamba binadamu anakuja katika wakati wake, mambo kadhaa yanaweza kumfika. Juu yake yeye ni kuamini tu kwamba kadari ya Mwenyezi Mungu ikimfika aipokee kwa ihtiramu, aipokee kadari yake kwa imani kubwa na radhi, ridha, kuridhika na kila kinachomfika. Lakini pia ajitahidi katika kujikuza katika kazi zake, katika biashara zake, katika kujiendeleza ili aweze kuishi maisha mazuri. Ajue kwamba haitokaa hali moja tu ikawa mtu katika hali ya umaskini akabakia maskini. Lazima Mwenyezi Mungu alete kheri yake. Kwa hivyo binadamu anapopita katika stages mbalimbali za maisha, anapambana na kila aina ya hali. Juu yake yeye ni kuridhika na kila hali anayokuwa nayo, lakini asiwe kwamba jicho lake lote anataka kufikia juu kabisa kwa kila njia. La, sio lazima. Hao waliofikia juu kabisa mwisho wameshuka, wamefika topu, mwisho wameanguka. Kwa hivyo nenda na maisha yanavyokwenda, jitahidi katika kuboresha maisha yako, katika kipato chako, lakini pia uridhike na hali yote uliokuwa nayo. Ridha hii inahitaji subra kubwa, na jiendeleze. Muhimu kwamba Mola wako aridhike na wewe katika maisha yako. Ukitaka ukubwa hutofika popote. Kuna usemi unasema, man talaba al-ula sahira layali, mwenye kutaka utukufu basi amekesha sana usiku, yani amejitahidi katika kazi zake. Naam, jitahidi, lakini kila kitu pe haki yake, wakati wa ibada, wakati wa mapumziko, kila mmoja waati kula dhi haqqin haqqa, kila mwenye haki mpe haki yake. Halafu tafuta ulwa, tafuta ukubwa kwa njia iliyokuwa sahihi ya kumridhisha Mola wako. Na utapofika popote, sema hivi ndivyo alivyonitakia Mwenyezi Mungu, alivyonitakia. Fanya kila kitu kwa wema, fanya kila kitu kwa njia ya kumridhisha Allah, na Allah.